Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Naitwa Catherine Zakaria Senyenge.
Catherine Zakaria Senyenge. Ndiyo. Karibu.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11 nikaanza kuugua kama homa ya kawaida, yani kama malaria.
Ilikuwa mwaka jana. Ehe. Ndiyo. Kwanza mnatokea wapi?
Kwa kuja hapa nimetokea nyumbani Sengerema, lakini nyumbani kwangu ni Tabora.
Na kwako ni wapi? Tabora sehemu gani?
Tabora wilaya ya Uyui, kata ya Kizengi, kijiji Genge Sita.
Kizengi Genge Sita. Sawa, unakuwa umevuka Tabora ukielekea Manyoni kabisa kule.
Yani baba nani
Ye, ndio njia ya kwenda Manyoni, ndio Kizengi iko huko, ndio. Ehe.
ndio hivyo. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana
Apite.
mwezi wa 11 nikaugua homa, yani kama homa ya kawaida, yani kama malaria.
Ehe. Ndio.
Nikaenda nikachukua dawa ya mseto nikanywa, nikamaliza dozi.
Ukadhani una malaria.
Nikadhani ni malaria kumbe.
Ehe. Ndio.
Baada ya kumaliza dozi ya mseto hali ikawa iko pale pale.
Ehe.
Nikaenda tena nikachukua dawa, lakini hali haikubadilika.
Ndio.
Ndio nikamwambia mume wangu inatakiwa nipeleke kwenye vipimo. Mume wangu akawa amenipeleka kwenye vipimo, nikawa nimepimwa, nikakutwa na UTI nyingi sana ambayo yani hata mimi nilishangaa, nikasema sasa hii UTI ni UTI ya kawaida kweli?
Ndio.
Nikaandikiwa sindano 5. Nikawa nimechoma sindano 2 tu kati ya hizo sindano 5, yani sikupata nafuu, hali ikazidi kuwa mbaya. Akanipeleka tena hospitali nyingine ambayo yani na utaalamu zaidi, wakanichukua vipimo, nikatumia dawa, nikatundikiwa dripu, lakini sikupata nafuu. Nikamwambia mume wangu nipeleke tena hospitali nyingine, kuna hospitali ya Mission huko huko sehemu ambayo tunaishi inaitwa Malongwe.
Ndio.
Akawa amenipeleka, nikatibiwa pale, nikalazwa, lakini sikupata nafuu. Baada ya hapo nikawa nimepata nafuu kidogo, nikakaa kama wiki 2, ndo nikaanza miguu zikaanza kuwaka moto pamoja na mikono,
Ndio. Unasikia miguu inawaka moto.
yani inawaka moto pamoja na mikono, yani miguu zikaanza kuwaka moto. Akawa amenichukua akanipeleka kwa mganga wa kienyeji.
Akaona sasa huku tunahangaika, hebu twende tujaribu na huko. Ehe.
Baada ya kunipeleka kwa mganga wa kienyeji nikaanza kutibiwa huko, wanaleta kuku, wakileta kuku zile yani yule kuku namunuia kwa maneno, alafu yani akisha namsemea maneno anamwangalia, yani mganga
Unamsemea maneno. Unasema maneno gani? Kwa mfano.
yani kwamba kwa mfano yani namchukua yule kuku, yani yule kuku mdogo namchukua, nasemaje, nataka nijue kinachonisumbua ni nini mwilini mwangu, halafu namtemea mate,
Mnatemea temea, mnacheka wakati na nyinyi mlikuwa mnasema hivyo. Ehe.
halafu namtemea mate.
Unaona mambo ya ajabu, yaani unatemea kuku. Wewe nataka nijue kuna nini ndani ya mwili wangu. Ehe.
Yule mganga anaenda kumchinja yule kuku, anaona tatizo, wanamloga yule kuku jinsi yani anavyoumwa, ila hali inazidi kuwa mbaya.
Ehe. Eh.
Yani hali ilizidi kuwa mbaya, na maana mwaka mpya nikawa niko kwa waganga. Nilikaa kwa mganga wiki 3, nikawa nimerudi nyumbani kwangu, nikakaa wiki 2.
Eh. Ehe.
Baada ya hapo tena hali ikazidi kuwa mbaya.
Eh.
Hali imezidi kuwa mbaya, mume wangu tena akanichukua akanipeleka tena kwa waganga mwingine tena.
Kwa mganga mwingine. Naona huyo hawezi, huyo acha twende kwa fundi zaidi.
Mwingine tena.
Ehe.
Sasa yule mganga, maana yani hali ilizidi kuwa mbaya, nikawa siwezi hata kula, hata kama nikinywa chai, chai inapitia mdomoni.
Eh. Eh.
Yani hapa kwenye makoo yani nilikuwa nimevimba.
Eh.
Yani siwezi chochote, yani kula siwezi, kulala usiku labda nilale nje.
Eh. Ndio angalau unasinzia kidogo.
Yani hata kusinzia hamna, natembea tu nje. Ina maana nikiingia ndani moto ndio unazidi.
Moto unaongezeka.
Nikilala kitandani, yani moto ndio unaongezeka.
Eh.
Nachukua beseni la maji naweka dawa ile ya kienyeji na kanyaga humo, najaribu kulala lakini hamna.
Eh.
Ndio sasa
Yaani ulale miguu iko kwenye maji ya dawa.
lakini imeshindikana pamoja na mikono.
Ehe.
Baada sasa ya
Akasema hii ngoma ni nzito, hebu enda hospitali kwanza. Ehe.
Baada ya kunifikisha hospitali, hali ilizidi kuwa mbaya hospitali.
Hospitali gani ulipelekwa?
Hospitali ya Malongo huko kwa kata yetu ya Kizengi.
Ndio.
Hali ilizidi kuwa mbaya, yaani usiku kucha sikulala, mikono zinawaka moto pamoja na miguu zinawaka moto. Kulivyo kucha asubuhi nikamwambia mume wangu tuondoke. Mume wangu sasa bado hamna lolote.
Hamna lolote hapa.
Tena leo nikaniambia kwamba labda nitafute mchungaji afanyeje aniombee, maana hali ilizidi kuwa mbaya sana. Nikatafuta mchungaji akawa ameniombea. Yule mchungaji akaniombea, baadaye akasemaje, huyu mama hapa tunaomba lakini hatuko naye
Nabii tayari huyo, kumbe huyo alikuwa nabii. Alikuwa manabii wa uongo. Ameenda wapi sasa?
tayari, hatuko naye, ina maana yuko makaburini, na maana nafsi yake wameshaichukua wameifunga, yani yuko makaburini, lakini tujitahidi kuomba.
Ehe. Kuirudisha.
Wakaanza kuomba, akaomba yule baba. Baadaye sasa, baada ya kuomba akasemaje, huyu mpeleke kwanza hospitali kubwa kwenye vipimo, akionekana hana tatizo umrudishe, nifanyeje? Nimuombee, usimpeleke kwa waganga.
Ha. Ehe.
Baada ya kutoka pale, mume wangu tena akanirudisha kwa yule mganga, hakunipeleka hospitali.
Ameshachanganyikiwa baba naye. Anapigana mke wake apone. Ehe.
Yule mganga sasa naye baada yule mganga ambaye alituambia kwamba mpeleke kwanza hospitali, ndo akanirudisha sasa kwa yule mganga. Yule mganga akaanza kunitolea majini. Ametoa majini, hata majini sijui yalikuwa hata hayatoki. Baada ya siku tatu kama, yani baada ya siku tatu ananitolea majini mfululizo. Miguu sasa zikakazana kufanyaje, kuwaka moto pamoja na mikono. Sasa na maana sasa yeye akashindwa sasa yule mganga kwamba yani kupoza zile miguu na mikono, akadai kwamba majini ameshayatoa.
Lakini miguu na mikono bado inawaka moto.
Inawaka moto vibaya, yani silali ndani wala nje silali. Nikilala labda kidogo, labda kwenye nyumba labda ya majani, nyumba ya bati hamna.
Unaona mapepo yalivyo majinga, bora ulale nyumba ya nyasi, kulala kwenye bati hapana. Ehe.
Ndio sasa yule mganga akatuelekeza kwa mganga mwingine ambao wanaita mganga, yani wale wa Monesta, wale
Waganga wa Mondesa.
wa msalaba wanajiita hivyo.
Waganga lakini wa msalaba. Ehe. Mambo makubwa haya. Waganga wa msalaba.
Baada ya kufika kule kwa yule mganga usiku, yani usiku kucha, yani waliniunguza na maji ya moto, yani wanatumia yani maji ya moto,
Wanakuunguzaje?
yani wanachemsha maji alafu anakuwa ananikanda, yani maji ya moto, yani yanachemka kabisa, yani kama ya ugali.
Sasa uungui.
Naungua sasa, yani naungua sasa, ukikataa
Wanakuambia ndio tunavyokuunguza hivi, huo moto ndio unaondoka ulioko kwenye mwili.
ina maana mapepo yanaondoka.
Ehe.
Alafu ina maana yani usiku kucha, yani walinipiga makofi, ina maana yani jini eti majini yamekataa kutoka, yani wananipiga makofi.
Waganga wa msalaba, maji ya moto na makofi.
Waganga wa na makofi.
Kwa hiyo naongezewa ugonjwa. Ehe.
Asubuhi kulipopambazuka, mume wangu kuniangalia hivi, akakuta kichwa chote kimevimba sehemu hii. Mume wangu akawa anaulizia wale vijana, sasa mbona yuko hivi? Yaani kila mtu hasemi kwamba sio amefanyaje. Sasa mume wangu
Wakati wanakuagua mume wako wanamwambia akae pembeni.
yaani alivyonifikisha pale, wakamwambia baba, hapa umeshamfikisha, wakampa nyumba yake na mimi wakanipa nyumba yangu. Ina maana mimi nikabaki na wale vijana, yani wanapeana shift usiku kucha. Ina maana wanakuja wawili, masaa mawili yakiisha wanakuja tena wengine.
Makofi. Waganga wa msalaba wako Tabora huko. Maji ya moto na makofi.
Alafu jini likataa kutoka, labda wanakwambia labda wanakutengenezea labda dawa, ukaanza kupiga kelele ndio wanakupiga makofi. Yaani walinipiga yani mashavu yote, yani yalikuwa yamevimba, kichwa chote kimevimba. Ndipo mume wangu sasa, ina maana yani asubuhi ilivyofika akawa amenibeba akanitoa pale,
Kasema wajinga nyinyi, mnataka kutuua.
akanirudisha tena kwa yule mganga wa kwanza. Baada ya kunirudisha kwa yule mganga, yule mganga alivyoona vile alinihurumia sana.
Aliyekutuma kule.
Akasema kwamba mimi nilikuwa sijui kama wana tabia.
Hiyo basi ngoja tu niendelee kukutibu mimi. Akaendelea kunitolea na yeye majini, lakini baada ya siku naye yani ikafika sehemu akawa anatumia fimbo ananipiga kwamba jini limekataa kutoka, yaani mpaka nilikuwa na alama kwenye mapaja hapa, yani za fimbo.
Unatandikwa fimbo.
Napigwa fimbo, ina maana jini linakataa kutoka, ananipiga fimbo
Analiondoa kwa fimbo. Mungu wangu.
huku, yani mikono yani zinawaka moto, miguu zinawaka moto, kulala silali,
Fimbo unakula.
yani na fimbo napigwa.
Ehe.
Sasa ikafikia kipindi huyo mganga na mume wangu akaenda kuangalia kwa mtaalamu mwingine, kwamba
Ehe. Yaani mume wako na mganga ikaundwa timu ya kwenda kwa mtaalamu zaidi.
kwa mtaalamu mwingine wakaenda kuambiwa kwamba huyu mtu alisharogwa na Waswezi.
Ehe. Waswezi ndio wamekuroga.
Ina maana mpaka akatibiwe kwa
Waswezi bado wako Tabora.
wapo, ina maana akatibiwe kwa Waswezi.
Ehe.
Ndio mume wangu akanibeba akanipeleka kwa Waswezi. Yaani huko hali ndio ikazidi kuwa mbaya zaidi. Nikawa nachanganyikiwa usiku kucha silali, wenyewe wanalala ndani, mimi nalala nje napiga kelele.
Yaani ukawa tena kama umechanganyikiwa sasa.
Nimechanganyikiwa.
Ehe.
Ndio sasa ipo siku yani nikachanganyikiwa zaidi, nikawa napiga kelele, nawaambia nipelekeni nikaombewe.
Ukaijiwa na wazo la kuombewa sasa.
Nipelekeni nikaombewe, mimi hapa siwezi. Sasa mume wangu naye imani ya kanisa hana.
Yeye kidogo amejikita kwa nani, kwa waganga kidogo.
Yaani nikaendelea kuteseka vile vile, nikaendelea kuteseka. Baada ya hali kuwa mbaya kabisa, ndio sasa nikatoka tena pale kwa waganga wa Swezi pale.
Ehe.
Ndio akakumbuka sasa yale maneno ya yule mchungaji aliyeniombea kwamba mpeleke hospitali akapimwe.
Ehe.
Ndio akawa amenipeleka hospitali nikapimwa hospitali Tabora mjini, kuna hospitali kubwa tu
Ndio, ni wapi Utete?
Malolo.
Ehe.
Ndio akawa amenipeleka pale, wakanifanyia vipimo vikubwa, wakanipima moyo, wakanipima figo, wakanipima yani vipimo yani presha, sukari, wakakuta hamna kitu, wakakuta tu nina ganzi.
Hamna kitu.
Baada ya nani pale
Na miguu sasa imeshaanza kushindwa kutembea.
miguu imeshashindwa, yani wakubeba kama mtoto au nabebwa na watu wawili, mwingine miguuni, mwingine kichwani, siwezi kutembea.
Huwezi kutembea tena.
Baada ya kutoka pale sikulazwa Malolo, nikanania, yani tukatoka pale. Baada ya mume wangu kuambiwa hivi eti na tatizo la ganzi, akaona sasa tuendelee kwa waganga wa kienyeji.
Maana sasa hapa ganzi sasa inakuwaje?
Tuendelee kwa waganga wa kienyeji. Nikawa namwambia sasa, na mimi niyakumbuka maneno ya mama yangu kabla hajatoka duniani, alisema bana maneno mche mchele mbesera. Ina maana hapo nikawa nimekumbuka maneno ya mama yangu kwamba bora mimi nikafie kanisani, sio kufia
Mama alisema yani hampaswi kwenda sehemu yote, mfie kwa Bwana.
Yani mama yangu yani ina maana kabla
Alikuwa ni Mkristo mama yako.
aliacha ujumbe kwamba watoto wangu hata kama mkifa mfie ndani ya Yesu,
Msifie kwa waganga.
msifie kwa waganga. Sasa mume wangu baada ya kutoka kule hospitali akataka kuendelea bado nitembeze kwa waganga.
Anakuhurumia, si anakupenda, ndio maana anataka uwe mzima, lakini sasa waganga wameshashindwa. Ehe.
Mimi nikawa sasa yani nimeshakataa tamaa tena ni kwa waganga, sitaki tena. Yaani wazo tu likanijia kwamba mimi yani niende tu kwenye maombi nikaombewe.
Ndio.
Mwanaume naye hataki. Usiku kucha nikawa namlilia nipeleke kanisani mimi nikaombewe. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili
Ehe.
asubuhi, kukacha namwambia nipeleke kanisani.
Ndio.
Aliniletea tunani tuminyaa tuwili ambapo anaabudia kwa waganga kwamba nisitemee mate, aende kwa waganga akaangalie.
Akaangalia tena.
Nakumbuka nilikushika tule dunia siku yatemea hata mate, akaenda bafuni kuoga. Hapo sasa tuko kwa mtu tu, mimi nyumbani kwangu nishatoka kabisa, yani nishatoka kwa waganga.
Mnahangaika natafuta uponyaji.
Baada ya kunani, yeye akaenda bafuni akaoga. Mungu tu ni wa ajabu. Nilikuwa yani kutembea nilikuwa siwezi. Nikachukua kafimbo nilikuwa nimekaa, nikaanza kutembea na jikongoja, nikaweza kutembea.
Yeye akiwa bafuni. Nikamwambia mimi naenda. Akaniambia wewe nenda tu, mimi sikufuati. Kweli mimi naenda kanisani sasa.
Wapi sasa? Kanisani. Ehe.
Nikaanza kwenda. Baada ya kufika mbele kidogo nikakutana na kaka na baskeli.
Ehe.
Nikamwambia kaka, naomba unisaidie, naenda kanisani kwa.
Ushuhuda wako sasa ni mrefu sana. Elisha, mchungaji Elisha utamsaidia baadaye, bado utachukua ushuhuda wake wote. Sasa imekuwaje mwishowe ukafika hapa kama wiki mbili zilizopita? Ilikuwaje? Ulirudi nyumbani sasa, baba labda alisema nileteni mwanangu. Ilikuwaje?
Baada ya hapo sasa
Turukie huku sasa, umekuja huku.
babangu ndo alikuja Tabora kunichukua.
Ehe. Akasema ngoja baba mkwe nikakusaidie.
Yaani akuta ni sura ilishabadilika, sio mimi, yani mikono ziko hivi.
Ehe. Eh.
Ndio baba sasa akasema pale nimchukue nimpeleke nyumbani.
Ehe.
Baada ya kumfikisha nyumbani, ndio sasa nikasikia ushuhuda kwenye redio.
Eh. Sengerema sasa.
Sengerema sasa Kome kule Kabagana kwa mama.
Ehe.
Nikasikia ushuhuda yule mama aliyekuwa na mimba ya miezi 2.
Ehe.
Yaani hiyo siku nilivyosikiza ile redio, yaani nilisinzia.
Eh. Ehe.
Maana baada ya yule mama kutoa ushuhuda, halafu na wewe askofu kaanza kuhubiri, ulihubiri ile neno, baadaye ukaanza kuomba, yaani mpaka nikapitiwa usingizi.
Eh. Eh.
Nimekuja kushtuka hivi redio imemaliza hata nani betri. Baada sasa ya kufika hapo Sengerema, kaka wakawa yani wamewapigia baadhi ya ndugu zangu, wakampigia kaka yangu. Alivyokuja, alivyonikuta na hali mbaya, akamwambia huyu nataka nimpeleke kwenye upako ili apone, yani dada yangu yani apone kabisa na hali mbaya mno. Mama akamzuia, hamna, huyo amemtembeza Tabora, hajapata nafuu kwa waganga. Ina maana sasa hivi hatakiwi kwenye hayo mambo, aombewe tu kwenye makanisa,
Kae tu. Ehe. Kaka alitaka kukupeleka kwenye upako wa namna gani tena?
kwenye wanabii.
Wa waganga. Ehe.
Baadaye sasa wakaelewana, ina maana kwamba kesho yake anipeleke kwa mchungaji wao pale Sengerema Mgombani, nije niombewe.
Ndio. Ehe.
Baada ya hapo, kumbe kaka ni wakuzalia tu, ila yeye lengo lake anipeleke kwenye upako.
Eh.
Alivyofika akanipeleka kwa nabii pale, kuna nabii pale Sengerema, akawa amenipeleka pale.
Eh.
Yule nabii akanimwagia mafuta na maji akaniombea.
Eh. Mm.
Baadaye ina maana tukanunua chumvi, tukanunua maji, tukanunua mafuta ya kuja kutumia nyumbani.
Mkapewa na dozi ya kuendelea moja kutwa mara tatu.
Yaani gharama ilikuwa
Ehe.
Baada sasa ya hapo usiku, yani baada ya kutumia, maana nilifika nikaweka maji na chumvi, nikaoga, nikapaka yale mafuta, nikanywa yale maji.
Eh. Ehe. Ndio.
Usiku hali ilikuwa mbaya sana, yaani hali ikabadilika, ina maana maumivu yakaongezeka.
Eh. Ndio.
Baada ya pale, yani ilifika saa 8 usiku hali ikazidi kuwa mbaya, ikabidi
Eh. Baada ya kutumia mafuta. Mafuta uliyatumiaje?
mafuta nilipaka, halafu maji nikanywa, halafu ile chumvi nikaweka kwenye maji nikaoga.
Kama waganga wa kienyeji tena. Ehe.
Baada ya hapo,
Haya, turuke huko sasa, muda wetu kidogo. Haya, ukaja hapa sasa. Ilikuwa kwaje umekuja hapa?
yani ile siku nafika hapa, baada ya kusikia ule ushuhuda, nikamwambia kwamba mimi imeshindikana, nipelekeni tu hivi nione nikaombewe.
Eh. Ehe.
Yaani hamna aliyenisapoti hata mmoja, kila mtu alikuwa ananipinga nilivyosema kuja hapa, ila mimi moyo wangu nikaang'ania.
Eh. Ukang'ang'ania. Ehe.
Yaani nilivyoongea tu kuja hapa, nilikuwa Nyakaliro Kome, miguu ndio zikaanza kuwaka kwa kasi nilivyoongea tu kuja mahali hapa,
Eh. Maumivu yakaongezeka.
maumivu yakaongezeka.
Eh.
Yaani nilikuja njia nzima nalia, napiga kelele kama mwehu.
Eh.
Yaani kutoka Sengerema mpaka hapa, yani nalia, yaani miguu zinawaka moto.
Eh.
Baada ya kufika hapa,
Nani akakuleta sasa? Alikuleta baba
aileta baba na mtoto wa dada yangu, halafu na mwingine tena binti mtoto wa dada yangu, yeye alitupokea Mwanza hapa.
yule kijana. Eh. Sema tumpelekeni sasa, sisi anapenda yeye, kipenda roho hula nyama mbichi.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, nakumbuka ilikuwa ni jioni. Nikaingia mahali hapa. Baada ya kufika hapa, kuna mama wawili nilikuta wanaomba hapa, wakasema ukae tu, yaani umeshafika hapa tayari umeshapona.
Wewe sasa matatizo yako yamekwisha.
Wakaniambia hivyo.
Wakina mama wana imani, Mungu awabariki.
Tulikaa tu muda mfupi, akawa amekuja mchungaji. Yule mchungaji akaniangalia akaniuliza unaumwa nini? Nikamwambia miguu zinawaka moto pamoja na mikono. Yeye alikuwa anaongea ni kama sio mimi, yaani sauti yani mbaji tu. Yule mchungaji akawa amenishika akaanza kuniombea huko ananitembeza. Kwanza akaniambia hiyo fimbo itupe.
Kuna fimbo hapa.
Nikawa nimeitupa ile fimbo. Akaanza kuniombea huko ananitembeza, akaniombea akaniombea. Baadaye nikakaa.
Ndio.
Ulivyofika usiku, moyo wangu ukaniambia nenda madhabahuni. Nikawa nimekuja hapa kwenye madhabahu. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Nilivyoingia
Hapo sasa unatembea lakini kwa shida.
natembea ni yani wa kuchechemea, halafu miguu zinawaka sana na mikono.
Ukaja ukalala madhabahuni.
Yani kwanza yani nikamwambia Mungu nisaidie. Nilivyoingia nisitoke kama nilivyoingia. Naomba unisaidie Mwenyezi Mungu. Yaani nilikuwa nitoka nimeanza kuugua, kujifunika miguu shuka nilikuwa sijifuniki. Nilikuwa najifunika kukomesha kwenye magoti kuja juu.
Maana kule kuna waka zaidi. Ukijifunika inakuwa kama unatoesha vidonda.
Ina maana yaani baada ya kuongea tu vile nikatoka madhabahuni nikaenda kulala. Moyo ukaniambia, kwani hii miguu ni ya nani? Hebu naomba ujifunike miguu yako. Nikawa nimejifunika miguu. Nikalala. Usiku roho yaani kaniambia nenda kalale madhabahuni. Nilikuwa nasikia vitu vinachomoka kama mishale kwenye mwili.
Umekumbana na madhabahu.
Yaani mpaka nikaanza kushangaa. Yaani vitu vinachomoka yaani kama mishale vingi vinatoka. Kuamkia sasa Ijumaa ndio nikafanyiwa maombi hapa. Yaani toka hiyo siku nilianza kuona muujiza wa ajabu. Kuna siku tena
Ijumaa ukaona muujiza wa ajabu.
yaani miujiza ya ajabu.
Ikawaje? Uliona nini?
Nilianza kunung'unika.
Ukaanza kunung'unika moyoni.
Maana yani mapepo yani yakitaka kutoka, yani nakuwa na hali mbaya, nakuwa niko tabani. Nikaanza kunung'unika, nikasema sasa Mungu, ulishindwa kuniua kule kwa waganga. Sasa mbona hali inazidi kuwa mbaya?
Nataka kufia hapa.
Yaani nikatoa lawama nyingi sana moyoni. Nikaenda kukaa madhabahuni, hii madhabahu ya hapa nyuma. Nimekaa hali iko vile vile. Baadaye moyo ukaniambia nenda kalale. Nikaenda kujilaza pale nilipokuwa nalala. Nikapitiwa usingizi. Nilishangaa, yaani kuja kushituka, mikono na miguu yani kama nimepigwa shoti ya umeme. Yaani miguu inawaka moto ambao yani ni moto ambao yani sio ule moto ambao nilikuwa nawaka, moto mwingine tofauti. Nikaanza kuuliza nani ananiombea? Nikaangaza labda kuna mchungaji, hamna. Kuna wanakwaya tu nikaona wanaimba kule na mama alikuwa amejilaza pale. Nikaanza kulia kwa uchungu. Ninalia kwa uchungu, jamani kuna nini? Ndipo sasa yani moyo
Haya sasa hivi ukoje, unajisikiaje sasa hivi?
yaani sasa hivi niko mzima, miguu haziumi tena wala hata haziwaki moto.
Miguu haziumi wala haziwaki moto. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Unawaelezaje watu wanaokwenda kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Nawaambia jamani, msaada wa kweli upo kwa Yesu.
Yuko kwa Yesu. Msaada wa kweli uko kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Haya, MEWAKA ongee kidogo tu. Nita jina lako na uongee kidogo tu. Unasemaje baada ya kumkuta mke wako amekuwa mzima namna hii?
Nashukuru kabisa.
Jina
Jina naitwa Paulo Msalaba Mvweke.
Paulo Misalaba Feke.
Mvweke. Mimi nakaa Tabora, mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, kata ya Kizengi, kijiji Genge Sita.
Ndio. Ndio.
Huyu mke wangu kumbukumbu mimi nazo vizuri.
Unazo vizuri.
Alianza mwezi wa 9 mwaka jana kuumwa, ikawa kama homa, ikabidi nampeleka hospitali.
Kuumwa.
Kaenda kupimwa, kaonekana ugonjwa.
Sasa tutaishia hiyo ibada. Hebu mchungaji, baada ya hapo utachukua ushuhuda wao wote vizuri, utachukua naye ulivyomkuta hapa sasa, ulivyomkuta anatembea anaongea vizuri, umeonaje? Unasemaje juu ya hilo?
Yaani natoa shukurani kabisa kwenye kanisa hili kumkuta mke wangu anatembea, anaongea kizuri.
Ndio,
Mwenyezi Mungu upo.
Mwenyezi Mungu yupo.
Upo.
Amen. Kwa hiyo sasa waganga na wewe pote huko kabisa hapo.
Yaani mganga wa kienyeji ni mwongo mkubwa.
Mganga wa kienyeji ni mwongo mkubwa. Sawa sawa kabisa. Amina. Wewe usilete mtu mwingine wa kushuhudia, tumeshatosha, maana muda umepita. Baadaye. Haya, mzee naye kidogo. Yeye alisema sasa, mzee baba, mtoto ameshindikana, nipe mtoto wangu. Wacha na mimi nikajaribu. Amina, amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Basi Mungu awabariki sana, turudi kwenye viti sasa. Mungu awabariki. Funika macho yako tuweze kumwomba Mungu. Mzee kidogo changamoto sasa. Vipi? Mungu akubariki sana. Amina. Mungu akubariki baba. Amina. Mungu akubariki. Amina. Funika macho yako sasa tuombe. Baba.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.